Usiku wa wapanda farasi mweupe.
Amen.
Usiku wa wapanda farasi mweupe.
Amen.
Kitabu cha Mhubiri, Mhubiri sura ya 10 na mstari wake wa 7, naomba tusome. Mhubiri 10 na mstari wa 7. Kichwa kifupi cha somo kinasema usiku wa wapanda farasi mweupe. Endelea.
Kitabu cha Mhubiri sura ya 10 mstari wa 7, nasoma kwa jina lake Bwana Yesu.
Ndio.
Mimi nimeona watumwa wamepanda farasi.
Kina nani hao?
Watumwa Farasi.
wamepanda nini? Mhubiri Suleimani anashangazwa na kitu cha ajabu sana. Asema watumwa ambao kazi yao ni kutembea kwa miguu, nimeshangazwa kuwaona wamepanda farasi. Ehe.
Mimi nimeona watumwa wamepanda farasi.
Ndio.
Na wakuu wakienda kwa miguu juu ya nchi kama watumwa.
Kibao kimefanya nini? Ni jambo la ajabu linamshangaza mhubiri.
Amen.
Kwa macho yangu nimewaona watumwa wakiwa wamepandishwa farasi na wale wafalme na wakuu waliostahili kutembea na farasi, wao ndio wanatembea kwa miguu.
Amen. Sawa.
Kibao kinakwenda kugeuka kwenye mkesha huu. Si kila farasi.
Amen.
Hawa ni farasi weupe.
Amina.
Geukia jirani mwambie, na wewe utashangazwa baada ya ibada hii.
Na wewe utashangazwa baada ya ibada hii.
Haleluya.
Amen.
Wangapi wako tayari kupanda farasi mweupe?
Tupo tayari.
Rudia hilo andiko tena.
Kitabu cha Mhubiri sura ya 10 mstari wa 7, nasoma kwa jina lake Bwana Yesu.
Ndio.
Mimi nimeona watumwa wamepanda farasi.
Kwa macho yangu nimeona waliokuwa watumwa wamepandishwa farasi,
na wakuu wakienda kwa miguu juu ya nchi kama watumwa.
Wale waliokuwa kichwa, waliokuwa wakubwa, waliokuwa wanatembea na farasi, sasa wanatembea kwa miguu. Kwa nini? Farasi na mpanda farasi, farasi mweusi, farasi mwekundu, farasi wa rangi ya kijivu, wote wameanguka chini.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Wote wamezamishwa wapi? Chini. Hebu tuwasomee Kutoka 15:1. Tuchangamke haraka haraka wasomaji.
Kitabu cha Kutoka sura ya 15 na mstari wa kwanza. Ninasoma kwa jina la Yesu. Ndipo Musa na wana wa Israeli wakamwimbia Bwana wimbo huu wakanena.
Wanaimbaje?
Na kusema.
Na kusema nini?
Namwimbia Bwana.
Ehe.
Kwa maana ametukuka sana.
Ndio.
Farasi na mpanda farasi.
Hey.
Amewatupa baharini.
Wote wametupwa wapi?
Baharini.
Wangapi wako tayari waliokuwa wamepanda farasi mweusi, farasi mweupe, waliokuwa wamepanda farasi wa kijivu, farasi mwekundu, watupwe baharini? Rokaji usema watupwe.
Watupe.
Na Yesu anashughulika na farasi na waliokuwa wamewapanda wote wamefanya nini? Wametupwa.
Amen.
Na hili linamshangaza Musa. Mstari wa 19.
Mstari wa 19 ninasoma kwa jina la Yesu.
Ndio.
Kwa maana farasi za Farao, na magari yake, na wapanda farasi wake,
farasi zote za Farao na magari yake, na wapanda farasi wachawi, waganga, washirikina, ehe,
waliingia ndani ya bahari.
Wamezama ndani ya bahari.
Bwana akayarudisha maji ya bahari juu yao.
Na Bwana Mungu akayarudisha maji ya bahari juu yao.
Bali wana wa Israeli walikwenda katika Kavu katikati ya bahari.
Wana wa Israeli wenyewe wametembea kama nchi kavu, lakini ni katikati ya bahari, wao wakavuka.
Ndio. Amen. Ay, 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 ay. Ndio.
Ila Farao na majeshi yake na makundi yake, wapanda farasi wake na farasi wake wamezama wote wapi?
Hey. Ndio. Yote. Yote. Ndio. Amen. Bahari.
Baharini. Kuna watu watazama baada ya ibada hii.
Ay, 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 ay.
Mstari wa 21.
Kitabu cha Kutoka sura ya 15 na mstari wa 21, ninasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Miriam akawaitikia,
Miriam sasa akaitikia chorus.
mwimbieni Bwana kwa maana ametukuka sana.
Mwimbieni Bwana kwa maana ametukuka sana.
Farasi na mpanda farasi
Farasi na mpanda farasi
amewatupa baharini.
kawatupa wapi?
Baharini.
Baharini. Kuna maadui zako watatupwa baada ya ibada hii.
Amina.
Na wako farasi ambao usiowajua wanaitwa farasi weupe.
Amen. Amina.
Kitabu cha Ufunuo sura ya 19 na mstari wa 11.
Ufunuo 19:11, nasoma kwa jina la Yesu.
Ehe.
Kisha nikaziona mbingu zimefunuka.
Aha. Kumbe wakwetu walikuwa wamefunikwa tu na mbingu.
Amen.
Mbingu zinakwenda kufunguka, na hivi ninavyozungumza mbingu zimeshaanza kufunguka.
Amen. Ay, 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 ay.
Kuna watu wanaanza kuchukua farasi wao mmoja baada ya nini?
Amina.
Ya mwingine.
Amen.
Haleluya!
Amina.
Mungu anasema atakufunulia Bwana Mungu hazina yako ambayo ni nzuri, na hazina hiyo ni mbingu zilizo juu ya nini?
Amen. Amina. Oh yes.
Ya kichwa chako.
Amina.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amen.
Kuna vitu hujawahi kuviona, si kwamba havipo, vimefunikwa na nini?
Amen.
Na mbingu.
Amina.
Mbingu zikifunga, mvua zinafungwa, baraka zinafungwa, maombi yanafungwa, matokeo mazuri yanafungwa.
Sawa kabisa kabisa kabisa. Ni kweli. Amen. Amina.
Mbingu zikifunguliwa, kila kitu kizuri unachostahili kuwa nacho utakiona kwa macho.
Sawa. Amen. Amina.
Hauwezi kuniitikia sawa sawa.
Amen.
Maisha ni vita, unahitaji farasi wa vita.
Kabisa kabisa. Asante Bwana Yesu.
Kitabu cha Mithali sura ya 21 na mstari wa 31.
Kitabu cha Mithali sura ya 21 na mstari wake wa 31.
Ndiyo.
Ninasoma kwa jina la Yesu.
Soma.
Farasi huwekwa tayari kwa siku ya vita.
Farasi wanawekwa tayari kwa siku ya nini?
Ya vita.
Siku ya vita.
Amen.
Ehe.
Lakini Bwana ndiye aletaye wokovu.
Na Mungu mwenyewe ndiye anayeleta nini?
Wokovu.
Wokovu kwa njia ya nini?
Amen.
Ya farasi mweupe.
Amina.
Farasi huwekwa tayari kwa ajili ya nini? Ya vita.
Amen.
Umaskini ulionao katika familia na ukoo ni vita kubwa,
Oh yes. Amina.
na ukijaribu kuingia kwenye hiyo vita utakutana na aibu, utakutana na kudhalilishwa, utakutana na umaskini, utakutana na hasara, utakutana na kuanguka, utakutana na kukataliwa, lakini usikate tamaa.
Sawa. Oh yes. Amina. Amen. Amen. Amina. Asante Bwana Yesu.
Maadamu hiyo vita umechagua kupigana ili umaskini uachie, ufukara uachie, utakutana na vita ya madeni.
Amen. Amina. Amen.
Unajaribu kukopa, mkopo unageuka kuwa nini? Deni.
Kabisa kabisa.
Hii ni vita ya umaskini.
Ni kweli.
Yuko farasi ambaye ameandaliwa kwa ajili ya vita hiyo.
Ndio. Amen.
Sema amina ya radi.
Amina.
Ambaye unampanda juu yake, na huyu farasi anaongozwa na Bwana, ni malaika maalum.
Ndio. Amen. Ndio.
Unapigana, unavuka huku unapiga, huku uko juu ya nini? Ya farasi. Unachanja mbuga kuwacha umaskini, ufukara.
Ay, ay, ay. Ndio.
Pigana na aibu unaiweka pembeni, pigana na madeni unayaweka pembeni, pigana na laana unaiweka pembeni, pigana na ufukara unauweka pembeni, unapigana na laana unaiweka wapi?
Amen. Ndio. Amina. Amen. Aya.
Chini.
Amen.
Umaskini lazima tuushinde.
Amina.
Na safari ya kupambana na umaskini inaanza rasmi leo.
Oh yes. Ndio. Oh, oh.
Ulikuwa unapambana peke yako na wanakuwini kirahisi kwa sababu ulikuwa hujapata farasi mweupe.
Ndio. Ni kweli kabisa.
Mungu atakunyanyulia farasi mweupe.
Amen.
Na farasi huyu wanaweza wakawa wanayo maadui zako.
Amen.
Sema amina ya radi.
Amina.
Na wao wenyewe ndio watakuletea.
Amen.
Wanaweza wakawazuia watu wote ambao walipaswa uwapande kwa ajili ya kuelekea kwenye hatima yako. Kwa sababu Mungu anapotaka kukuinua anatumia watu
Kabisa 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 kabisa.
kama farasi waliokubali kubeba jambo lako, kubeba mzigo wako, waliokubali kupigana upande wako, wale wanaokubali kuaibika kwa ajili yako.
Amen. Amina. Yes. Amen.
Sema amina.
Amina.
Na kila mtu ana farasi wake.
Kabisa kabisa.
Hauwezi kuitikia, lazima utakuwa umeshalogwa.
Amen.
Wale wakina mama ndio wanafahamu.
Oh yes.
Unapo mwanamke yoyote, sema amina ya radi, manake anahitaji msaidizi.
Amina. Oh yes.
Sema amen ya radi.
Amina.
Na msaidizi huyu yeye anakuwa kichwa.
Kabisa kabisa.
Mwanamke huyu yeye hatakiwi kuwaza kabisa.
Oh yes.
Kuna mtu anatakiwa kuwaza badala yake. Ni nani?
Amina.
Ni mwanaume mwenye maono ya ndoa, mwenye vision ya familia.
Kabisa kabisa kabisa. Amen. Ni kweli.
Hiyo amina kidogo, tafuta sehemu ingine inakataa humu ndani.
Amen.
Sema amina ya radi.
Amina.
Manake huyo ndio kichwa cha nyumba, na sasa ndio farasi wako.
Kabisa kabisa kabisa. Amen.
Sasa ni bora upate farasi mweupe,
Oh yes.
asiwe mwekundu wala mweusi, asiwe wa kijivu, itakuwa hatari.
Kabisa kabisa. Amen.
Sema hatari.
Hatari.
Ukipata mweupe manake ana asili ya ushindi.
Amen.
Ukipata mweupe ana asili ya nuru, baraka.
Amen.
Ukipata mweupe manake ana asili ya utakatifu, manake ni mtu aliyeletwa na nani?
Amen. Ni kweli.
Na Mungu mwenyewe.
Amina. Yes.
Sipoitika watakuwa wameshakukamata.
Amen.
Kaletwa na nani? Na Mungu mwenyewe.
Amina.
Usikute umeparamia mweusi ukamkuta na mambo meusi.
Hapo. Ndio.
Usikute umeparamia mwekundu ukakiona kifo ukakimbia.
Amen.
Maagano ya uchawi na uganga yamejaa kwenye familia.
Ndio.
Usikute umeparamia wa kijivu, sema amina, ukaona unataka kuteketea ukatoroka.
Ni kweli. Amen. Ndio.
Leo tunakupa mweupe.
Ay, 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 ay.
Huyu ametoka mbinguni moja kwa moja, ni farasi aliyetumwa ili akubebe.
Ah. Ndio.
Sema amina ya radi. Kwenye vita ya kila aina yuko tayari kupigana badala yako.
Amen. Ndio.
Kwenye aibu ya kila aina yuko tayari kuichukua badala yako.
Ah. Ndio. Ay, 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 ay.
Kuliko wewe uaibike bodoba, ni bora yeye aichukue aibu yako, wewe ubakie na heshima.
Oho. Amina. Amen.
Hawa ni vyombo vilivyoletwa na Mungu mwenyewe.
Amina.
Ukipata farasi mweupe kwenye eneo la uchumi, hakuna atakayekugusa, utapaa tu juu.
Amen. Hakuna. Ndio.
Kwa nini? Kwa juu.
Juu kwa juu. Oh.
Sema amina ili Yesu akusikie.
Amen.
Ruka juu, sema niko tayari, na mimi ndio mpanda farasi.
Niko tayari. Na mimi ndo mpanda farasi.
Kama ndani ya familia yenu hajawahi kutokea mtu aliyefanikiwa, unahitaji farasi mweupe.
Sawa. Oh yes. Asante Bwana Yesu. Yes.
Kama kwenye familia yenu hajawahi kutokea mtu ambaye aliyebarikiwa, aliyekwenda madaraja ya juu ya kiuchumi, unamhitaji farasi mweupe ambaye ndiye atakayekupandisha.
Amen. Ndio. Amen. Asante Bwana Yesu. Amen.
Kitabu kile cha Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 6 na wa 7.
Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 6, nasoma kwa jina lake Bwana Yesu.
Ndiyo,
Bwana huua naye hufanya kuwa hai,
Bwana huua na yeye mwenyewe ndiye anayefanya kuwa hai.
hushusha hata kuzimu,
Hushusha hata kuzimu,
tena huleta juu.
na yeye ndio huleta juu.
Mstari wa 7.
Ehe.
Bwana hufukarisha mtu,
Bwana ndiye anayefukaraisha mtu
naye hutajirisha.
na yeye ndiye anayefanya nini? Anayetajirisha.
Amina.
Mungu anapandisha watu kwenye farasi, hupandisha juu, tena ushusha chini, hutajirisha tena hufukarisha.
Oh yes. Amina. Amina.
Manake Mungu akikusudia wewe ni wa kupanda, wewe ni wa viwango vya juu, hakuna anayeweza kukushusha.
Amen. Oh, oh.
Ulimuhitaji mpakwa mafuta kama kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha, aliyepewa ufunuo wa kufunuliwa mbingu ili farasi mweupe apate kushuka kwa ajili yako.
Amen. Oh ho. Ndio. Ndio. Amen. Yes. Amina.
Ukimwona farasi mweupe umemwona malaika wa kuifanikisha njia yako.
Asante Bwana Yesu. Amen.
Hautaki kuniitikia.
Amina.
Amina ni ya wasiwasi, ni ya majanga, haina uwezo.
Amen.
Amina ni ya kivipingamizi, ungepiga ya kiwango cha juu.
Amina.
Sema amen ili ubarikiwe.
Amen.
Kuna watu katika familia zao ufukara umeshika kazi,
Sawa. Ni kweli kabisa.
umaskini umeshika kazi, madeni yameshika kazi.
Ni kweli. Kabisa kabisa kabisa.
Sema amina ya radi.
Amen.
Farasi mweupe anakuja.
Oh yes. Oh, oh, oh.
Anakuja mwanaume Yesu.
Ah.
Amepanda farasi.
Amen.
Amepanda farasi nini? Mweupe.
Amina. Yes.
Huyu ndiye aliyemchukua juu mawinguni.
Amen.
Tuendelee kusoma Ufunuo 19 pale 11.
Kitabu cha Ufunuo sura ya 19 na mstari wake wa 11, ninasoma kwa jina la Yesu.
Soma.
Kisha nikaziona mbingu zimefunuka, na tazama, farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu na wa kweli, naye kwa haki ahukumu na kufanya vita.
Ndiyo. Ehe. Farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu na wa kweli, naye huyu kwa haki anahukumu na kufanya nini?
Vita.
Vita. Kuna vita kwenye maisha yako, unahitaji kupiganiwa na Mungu, na hiyo vita ambaye ana uwezo wa kukupigania ni Mungu kupitia malaika wake huyu anaitwa farasi nini?
Amina. Amen. Asante Bwana Yesu. Amen. Amina.
Mweupe.
Amina.
Nazungumza na wapanda farasi ama naongea na farasi wenyewe? Nasema nazungumza na wapanda farasi ama naongea na farasi wenyewe? Sauti za wapanda farasi nizisikie.
Amen.
Nasema nisikie sauti za wapanda farasi.
Amina.
Nasema nisikie sauti za wapanda farasi.
Amen.
Sema amina ya radi.
Amina.
Mwanangu, hautapanda fisi kama mashangazi na mama wako huko vijijini na majirani na maadui wa kifamilia.
Oh. Amina. Ndio. Amen.
Hautapanda chui wala simba, hautapanda paka wala bundi.
Amina. Amen. Ndio.
Wewe una farasi wako mweupe, na huyo anatoka mbinguni.
Amen. Ay, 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 ay.
Na mwandishi anasema mbingu zikafunuka, nikamwona farasi mweupe, na yeye aliyempanda jina lake anaitwa Mwaminifu na Mwenye Haki.
Ndio. Amen. Ghafla. Ndio. Ay, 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 ay. Amen.
Sema amina ili uweze kubarikiwa.
Amina.
Itika amina nyingine ili uweze kubarikiwa zaidi.
Amen.
Yesu Kristo aliye Mungu mkuu na nuru halisi, na ye mwenyewe amepanda nini?
Amen.
Farasi. Na kama ilivyo hali ya baba, ndivyo itakavyokuwa hali ya kina nani?
Amina. Ndio.
Ya watoto. Kama umezaliwa mara ya pili na wewe ni mtoto wa Yesu Kristo, na wewe kuanzia leo utapanda farasi wako.
Amina. Ndio. Amen. Anapokea.
Endelea kusoma.
Na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto,
Macho yake yalikuwa kama mwali wa moto,
na juu ya kichwa chake vilemba vingi,
juu ya vichwa vyake vilemba vingi vya ushindi.
naye ana jina lililoandikwa asilolijua mtu
Jina lake hakuna anayelijua, yeye mwenyewe ndiye anayelijua.
ila yeye mwenyewe. Naye amevikwa vazi lililochovya katika damu,
Naye amevikwa vazi lililochovya katika damu.
na jina lake aitwa Neno la Mungu.
Jina lake anaitwa Neno la Mungu.
Na majeshi yaliyo mbinguni wakamfuata,
Majeshi yote yaliyo mbinguni wakamfuata.
wamepanda farasi weupe.
Wamepanda nini?
Farasi weupe.
Wamepanda nini?
Farasi weupe.
Kama ilivyo hali ya Yesu ndivyo itakavyokuwa hali ya watu wake.
Amina.
Sema amina na ubarikiwe zaidi.
Amen.
Farasi mweupe amebeba ushindi.
Amina.
Funuo sura ya 6 na mstari wa kwanza na wa pili.
Kitabu cha Ufunuo sura ya 6 na mstari wake wa kwanza.
Ndiyo.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Kisha nikaona napo mwanakondoo alipofungua moja ya ile mihuri saba.
Ndiyo. Ehe.
Nikasikia mmoja wa wale wenye uhai wanne akisema, kama kwa sauti ya ngurumo, njoo.
Ehe. Endelea. Njoo.
Nikaona na tazama, farasi mweupe, na yeye aliyempanda anauta,
Ehe. Farasi mweupe, yeye aliyempanda anauta,
akapewa taji, naye akatoka, ali akishinda tena apate kushinda.
akapewa taji, naye akatoka, hali akishinda tena apate kushinda.
Amina.
Manake kila vita itakayoinuka, yeye amehakikishiwa nini?
Amen.
Ushindi.
Amina.
Nisikie sauti za washindi huku ndani.
Amen.
Ile safari uliocheleweshwa kwa miaka mingi ya kuelekea kwenye hatima yako, leo utapandishwa farasi mweupe.
Amen. Amina, amina.
Na unakwenda kwa kasi isiyokuwa ya nini?
Ya kawaida.
Daudi anasema maadui zako watataja farasi, farasi weusi, farasi wekundu na farasi wa kijivu.
Amen. Amina. Amen.
Lakini sisi tutalitaja jina la nani? La Yesu Kristo aliye Mungu mkuu na nuru halisi.
Amina.
Zaburi 20 na mstari wa 7.
Kitabu cha Zaburi sura ya 20 na mstari wake wa 7.
Soma.
Ninasoma kwa jina lake Yesu.
Ndiyo.
Hawa wanataja magari.
Hawa wanataja magari.
Na hawa wanataja farasi.
Na hawa wanataja nini?
Farasi.
Farasi.
Bali sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu.
Yaani ukilitaja jina la Bwana Mungu wako, automatically anakuletea farasi mweupe.
Ghafla.
Wale wanaotaja farasi za maagano, maagano ya giza, maagano ya kafara, maagano ya mauti, hawatakufanya chochote.
Amen. Ndio. Amen. Ndio. Ay, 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 ay.
Wewe litaje jina la Bwana, mbingu zinafunguka.
Amen. Ghafla.
Mwanaume anakuja na farasi mweupe.
Oho.
Atakapokuja na farasi mweupe, anatuma na mafarasi weupe kwako ili wakunyanyue, kukutoa madaraja ya chini, kukutoa kiwango cha chini, kukutoa kwenye unyonge, kukutoa kwenye utumwa, na wewe uende kwenye utawala.
Ndio. Ndio. Amen. Ndio. Yes. Ndio. Amina, amina, amina.
Ndiyo maana Daudi anasema, Mithali anasema, Suleimani, niliona wafalme wanatembea kwa miguu.
Yes. Oh, yes. Amina.
Na watumwa waliokuwa watumwa wao wakitembea kwa magari, kwa farasi.
Oh, yes. Amen. Amina. Oh, yes.
Yoyote ambaye hana farasi wake, kila eneo unalohitaji farasi mwaka huu utapata.
Amen. Oh, oh, oh. Ongeza tena makofi na vigelegele kwa Yesu.
Nasema mwaka huu utapewa.
Amen.
Nasema mwaka huu utapewa.
Amina.
Nasema mwaka huu utapewa.
Amen.
Nasema mwaka huu utapewa.
Amina.
Kuna watu ninazungumza hapa dakika hizi, ni watu ambao historia ya maisha yao itabadilika kuanzia leo hivi tunavyozungumza, na watashangaza dunia.
Oh yes. Oh, oh, oh. Amen. Amina, amina.
Esta sura ile ya 6 mstari wa 8.
Kitabu cha Esta sura yake ya 6 na mstari ule wa 8.
Soma.
Ninasoma kwa jina lake Bwana Yesu.
Ndiyo.
Na aletewe mavazi ya kifalme.
Rudia tena.
Na aletewe mavazi ya kifalme.
Mavazi ya kifalme yana rangi tatu.
Oh yes.
Rangi ya kwanza ni nyeupe.
Amen.
Rangi ya pili ni rangi ya zambarau.
Amina.
Na rangi ya tatu ni rangi nyekundu.
Amina.
Hiyo amina, tafuta kona ingine hapa inakataa.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Ehe.
Na aletewe mavazi ya kifalme ambayo mfalme amezoea kuyavaa, na farasi ambaye mfalme humpanda mwenyewe, ambaye ametiwa taji ya kifalme kichwani,
Ndiyo. Na farasi ndiyo, mwenye taji ya kifalme kichwani, na yale mavazi na yule farasi
na yale mavazi na yule farasi akabidhiwe mkononi mmojawapo wa maakida wa mfalme aliyemstahiki,
akabidhiwe mkononi
Yes.
Akabidhiwe kiongozi mkubwa, mmoja wa maakida wa mfalme aliye na cheo, ndio amkabidhi.
Amina. Oh yes. Amina.
Fanyie fujo jirani, mwambie nitakabidhiwa kitu changu, we lala tu.
Nitakabidhiwa kitu changu.
Fanyie fujo, sukuma kabisa, mwambie we endelea kukoroma, lakini mimi nakwenda kukabidhiwa mavazi ya kifalme, nakwenda kukabidhiwa farasi wangu.
Amen. Aya. Ndio. Leo leo. Amina.
Ruka juu, sema itakuwa tayari.
Itakuwa tayari.
Ehe,
ili makusudi amvike yule ambaye mfalme apenda kumheshimu,
ili makusudi amvike na kumpa yule ambaye mfalme apenda kufanyaje? Kumheshimu. Endelea.
na kumkaribisha juu ya farasi kuipitia njia kuu ya mjini,
Utakaribishwa leo juu ya farasi wako.
Wewe
Hebu ruka juu, sema nakuja.
kucha.
Piga sauti, sema niko tayari.
Niko tayari.
Mwaka utakaribishwa ikulu katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Asante Bwana.
Utakaribishwa kwa wakuu katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amina.
Ruka juu, sema imeshakuwa tayari.
Imeshakuwa tayari.
Ehe.
na kupiga mbiu mbele yake
Na kupiga mbiu mbele yake kusema,
kusema, hivi ndivyo atakavyofanyiziwa mtu yule ambaye mfalme apenda kumheshimu.
hivi ndivyo atakavyofanishiwa mtu yule ambaye mfalme apenda kumheshimu.
Basi mfalme akamwambia Hamani,
Mfalme akamwambia Hamani, hima,
hima, toa mavazi na farasi kama ulivyosema,
toa mavazi na farasi kama ulivyosema,
Yes. Ndio.
ukamfanyie vivyo Mordekai Myahudi.
ukamfanyie hivyo nani? Mordekai,
Aketie mlangoni pa mfalme
yule aketie kwenye mlango wa nani?
wa mfalme, lisipungue neno lolote katika yote uliyoyasema.
Wa mfalme. Alitapungua neno lolote katika yale uliyoyasema.
Amina.
Hiyo amina sasa inanikasirisha.
Amen.
Amina hiyo ni kama vile kuna mtu kakukamata, hebu fanya fanya fujo, sema amina ya kutosha.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ehe.
Ndipo Hamani alipoyatwaa mavazi na farasi, akamvika Mordekai yale mavazi, akamkaribisha juu ya farasi kuipita njia kuu ya mjini, akapiga mbiu mbele yake.
Ndiyo. Ehe.
Hivyo ndivyo atakavyofanyiziwa mtu yule ambaye mfalme apenda kumheshimu.
Pigie Bwana makofi makubwa na vigelegele vya hali ya juu.
Chapa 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 chapa.
Nimesema leo ni upako wa mapinduzi. Sema mapinduzi.
Mapinduzi.
Fanya fujo kidogo, sema mapinduzi.
Mapinduzi.
Fanya furugu, sema mageuzi.
Mageuzi.
Haleluya.
Amen.
Hujawahi kuona baraka za namna hii toka uzaliwe kwenye tumbo la mama yako.
Oh yes.
Adui aliyepanga kuwaua wana wa Israeli amepiga turi, manake kapiga ramli, akapata tarehe na siku na saa ya kuwaua Wayahudi wote.
Amen. Oh yes. Ni kweli? Ni kweli. Amen. Amina. Amen.
Akaandaa na mti kumtundika Mordekai kama bosi wao.
Yes. Amina. Amen.
Sema amina ya radi na ubarikiwe sana.
Amina.
Amewahi asubuhi kabisa alfajiri ikulu kwa mfalme ili akachukue kibali cha kwenda kufanya hiyo shughuli ya kuangamiza.
Oh yes. Amen. Amina. Oh yes.
Anaingia kabla hajaingia ofisini, mfalme akaamuru, asema ni nani aliyeuani anayezagazaga kwenye mazingira ambaye amewahi ofisini?
Oh yes. Oh yes. Amen.
Wakasema ni Hamani. Asema niitieni.
Amina.
Hamani akaja akamuuliza, ni adui wa Mordekai ndiye anayeulizwa afanyiwe nini yule ambaye mfalme apenda kumheshimu.
Yes. Nini? Oh yes.
Maandiko anasema akawaza moyoni mwake, asema ni nani ambaye mfalme anamheshimu zaidi yangu mimi?
Amen. Oh yes.
Kwa hiyo akaanza kupanga mshahara, akaanza kupanga na aina ya farasi, usafiri, akaanza kupanga na aina ya mavazi, akapanga na cheo yeye mwenyewe.
Amen. Amina. Oh yes. Amen. Oh yes.
Akasema yule ambaye mfalme ataka kumheshimu, kwanza ampe mavazi ambayo mfalme awe anapendelea kuyavaa.
Amen. Amen.
Alafu pili, yule farasi wake mweupe ambaye ndiye mfalme anamtembelea, mwenye taji la ushindi kichwani kwake.
Amina. Amen. Amina. Oh yes. Yes.
Akasema alafu atafutwe akida, manake kiongozi mkubwa, tuseme labda mkuu wa majeshi, ndiye sasa amkabidhi hivyo vitu, kwa sababu mfalme amependa kumheshimu.
Ndio. Amen. Amina. Amen.
Alafu ampitishe njia kuu kutangaza kila mahali kwamba kuanzia leo mapinduzi yametokea, aliyekuwa mkia amekuwa kichwa, na yule aliyekuwa kichwa amegeuka kuwa nini?
Oh yes. Amina. Leo. Amen. Amina. Ndio.
Mkia.
Amina.
Kumbe anatoa unabii.
Yes.
Mungu akishabadilisha, akishafanya mapinduzi kwenye maisha yako, adui yako atakupangia mshahara akidhani anajipangia yeye.
Sawa. Amen.
Atakupangia na cheo akidhani anajipangia yeye.
Oh, oh, oh.
Atakupa na farasi akidhani anamwandaa kwa ajili yake na kizazi chake.
Ndio. Wewe.
Lakini anayetoa kauli ya mwisho atakuwa ni mfalme, na mfalme huyu ni Yesu Kristo aliye mfalme wa wafalme.
Ndio. Ah. Ay, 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 ay.
Na hapo ndipo ambapo Suleimani anaposema naliona wafalme wakitembea kwa miguu na watumwa wakitembea na farasi, wakitembezwa na farasi.
Ndio. Amen. Ndio. Amina. Amen.
Nini kimetokea? Upako wa mapinduzi.
Ndio.
Mfalme ameona kuliko yeye atembee na farasi, ni bora atembee naye nani?
Ndio.
Mordekai.
Amina.
Hiyo neema ninaamuru kuangukie leo kwa jina la Yesu Kristo.
Ah, napokea.
Wale wanaokuloga, wale wale ndio watakaobadilisha maamuzi kwenye vikao vyao,
Amen. Ay, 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 ay.
wakidhani ya kwamba wanajifeva wao, kumbe jina lako ndio wanakufeva.
Ndio. Ehe.
Wamepanga msiba, msiba unageuka unapiga kwao, kwako kuna kuja sherehe.
Aya. Ay, ay, ay. Toka. Oh.
Wamepanga hasara kwako, hasara inapiga kwao, kwako inakuja faida.
Ndio. Ah. Ay, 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 ay. Chapa, chapa, chapa. Ongeza.
Wamepanga mauti, mauti inapiga kwao, kwako kuna kuja uzima na afya tele.
Ndio. Ay, ay, ay. Amina.
Mungu abadilishe kibao.
Amen.
Hata maadui zako waliokuwa wanakuchukia, hao ndio watakubebea mkoba, hao ndio watadeki nyumba yako, ndio watadeki na choo, ndio watalinda na nyumba yako.
Ndio. Wote. Ah. Amen. Napokea. Ndio.
Na wale walioapa ya kwamba kuliko wewe unyanyuke ni bora wafe, nimetangaza mauti yao kuanzia sasa hivi.
Yes. Ndio. Aya. Tangazo, tangazo.
Nimetangaza misiba yao kuanzia sasa.
Ndio.
Chochote nitakachokitamka, mbingu zitakuwa zimepokea, mbingu zitakuwa zimefungua.
Chochote. Ay, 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 ay. Ndio.
Nikifunga na mbingu zimefunga.
Amina.
Natangaza mauti, mauti kwa watesi na wataabishaji wa maisha ya kwako.
Aya. Ndio. Tangazo.
Emruka juu, sema na iwe hivyo,
Na iwe hivyo.
kwa damu ya nani?
Ya Yesu Kristo Nazareti.
Kwa jina la nani?
Ya Yesu. Ah, oh.
Mti ule ule ambao Hamani Alimwandalia Mordekai ili akanyongwe, na sanda nyeusi ili azikiwe.
Amen. Amina. Ndio. Amen.
Mti ule ule ndio uliogeuka ukaenda kumnyonga Hamani.
Oh.
Na yule aliyekuwa amemwandalia mauti akapandishwa kwenye farasi mweupe.
Ndio. Amina.
Kuna kibao Mungu anageuza leo na atawashangaza maadui zako.
Amina.
Yale walikupangia wewe watashangaa yamechukua mkondo wao, na yale ambayo walikuwa wanayatamani wao ndio yale Mungu atayafanya kwenye maisha yako, ndio yale Mungu atageuza kwenye maisha yako.
Amen.
Hebu ruka juu, sema imeshakuwa.
Imeshakuwa.
Kwa damu ya nani?
Ya Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu mkuu aliye
Kwa jina la nani?
Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu mkuu aliye nuru halisi.
Hujawahi kuona maadui wakikusemea vizuri?
Amen.
Wale wale waliokusema vibaya, wale wale waliokufanyia mabaya, ndio watanyosha maelezo.
Wale wale
Na mimi nimeomba, kati ya watu wanatakiwa kukata moto papo kwa papo ni wale waliokupangia kifo, lakini waliokupangia, waliokusema kwa mabaya wasife kabla wajaona mema Mungu aliyokupangia.
Oho.
Wasikate moto kabla hawajanyosha maelezo. Wanyanyuke wale wale, waseme ukweli, wakusafishe kwanza, wakusafishe kwanza, wakusafishe kwanza. Nasema wakusafishe kwanza.
Amina. Alafu chindikiza makofi. Chapa chapa chapa. Wamama ongeza vigelegele. Oh.
Inua mikono yako, sema imeshakuwa tayari.
Imeshakuwa tayari.
Mungu anashusha baraka na wingu lisilo la kawaida saa hizi.
Amina.
Na hilo wingu linaanza kufanya kazi kuanzia sasa.
Amen.
Sema amina ya radi.
Amina.
Nataka nikueleze ukweli. Wewe unaitwa nani? Sabrina. Sabrina nani? Eh?
Tayari.
Unaishi wapi?
Kunduchi.
Kunduchi.
Eh.
Nani yuko Kunduchi nyumbani kwako sasa hivi?
Yes.
Nimeacha watoto na mfanyakazi.
Pigie mfanyakazi.
Tayari.
Pigie mfanyakazi wako. Wakati tunazungumza naona mbingu zimefunguka.
Yes.
Mbingu zimefunguka na ndani ya nyumba yako.
Yes.
Kuna uokovu unaingia ndani ya nyumba yako, kuna ukombozi unaingia ndani ya nyumba yako.
Sema tayari. Yes.
Mwambie afungue kabati kule kule chumbani alipo.
Ndiyo Bwana.
Afungue kabati yake ya chumbani, huyu binti wa kazi. Kuna kitu kiko mle, paka sio paka.
Ndiyo.
Yuko mle ndani.
Tayari.
Wamtoe sasa hivi. Na ninapozungumza na nje pia kuna nyumba naona unajenga haija.